Pale anajibu, anajua kujua yule anamwambia nini, anamuuliza nini, lakini mengine kama nasikia wanavyojibizana. Akasema hili ni jambo zuri. Hatimaye mchakato ukaanza na ukaenda. Lakini pia ni kati ya watu ambao tulipiga kelele sana kwa jinsi mchakato wenyewe ulivyokuwa unakwenda, na tulipiga kelele kama viongozi wa dini, tukafika mahali tukaitwa watu tusio na maana, kwa sababu hatukuona kwamba mchakato ulikuwa unakwenda vizuri sana. Na kwa kweli kwa jinsi ulivyokuwa unakwenda, mimi niliomba kabisa kwamba usifanikiwe kwa wakati ule, na ninashukuru kwamba jambo hilo halikupita wakati ule. Lakini sasa ninafikiri ni muda mwafaka tupate katiba mpya. Mimi naamini kwamba katiba ya nchi ndio dira kuu, na nchi ikikosa dira nzuri itaendeshwa vibaya na taifa litapotea. Kama taifa halina katiba nzuri, basi litapotea. Mtu yeyote mwenye nia njema na nchi lazima ahakikishe kwanza kuna dira nzuri inayoiongoza, na dira hiyo ni sheria mama, kwa sababu mambo yote hapa yanatendeka kwa mujibu wa sheria, na kusipokuwa na sheria mama iliyo nzuri, basi mambo mengine yote yatakwenda vibaya. Na yeyote anayefanya lolote ili kulielekeza taifa kwenye hali nzuri, asipoongozwa na katiba nzuri, juhudi zake nzuri zinaweza kuishia hewani pindi kwa sababu yoyote akiondoka katika nafasi ya kufanya anachofanya. Kabla ya uchaguzi mkuu wa 2015 nilipata bahati ya kutembelewa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, wakati anafanya mzunguko wake nchi nzima kuangalia uhai wa chama na kadhalika. Akafika kwangu Ngara pale. Alipofika kwangu akaniambia, "Askofu, nimekuja kukusalimia, lakini pia nataka tuzungumze mambo machache." Na kati ya hayo mojawapo likawa ni la katiba, mchakato wa katiba. Akaniambia kwamba mchakato wa katiba umetugawa Watanzania, umetugawa sana Watanzania. Na tamaa yake akasema ni kuona kwanza kabla ya kura ya maoni kwa ile katiba pendekezwa, ni kuona tunakuwa na mwafaka wa kitaifa ili twende pamoja kama taifa. Mimi nikamwambia mheshimiwa, kwa hilo ninakuunga mkono 200%, kwa sababu tunavyozungumza hivi, mimi hapa ni mmoja wa wanaoitwa wasiopenda bunge la katiba, adui wa serikali, kwa sababu ninapinga kwa nguvu zangu zote mchakato wa katiba. Lakini hii ilikuwa ni tu baada ya kusema maneno fulani nikiwa Iringa kwenye sherehe ya askofu mwenzetu mmoja, nikasema tu kwamba kama bunge la katiba litachakachua ule mchakato wa katiba, mimi nitapiga kelele kuwahamasisha Watanzania tukatae katiba inayopendekezwa.
Basi tangu hapo ikaonekana hapa kabwana nikapinzani, na nikabandikwa huko sema huyu ni Chadema na kadhalika, lakini nikasema sema lolote unalosema, lakini mimi ni kiongozi wa dini, naongozwa na imani yangu na maadili, kutafuta ukweli na haki, kutafuta ukweli na haki. Basi tukaachana na Mheshimiwa Kinana, nikawa nasubiri kusikia sasa baada ya serikali mpya kuingia madarakani, kwa kuwa yeye kama katibu mkuu wa chama alishakuwa na hiyo tamaa kwamba tufikie mwafaka kama taifa, tuliendee swala la katiba kama taifa moja, watu walioungana. Nikawa nasubiri kusikia tunaanza upya mchakato huo, au lile alilotamani kwamba tunaanza kutafuta kwanza huo mwafaka ili hatimaye tukamilishe katiba hiyo ya kutuongoza Watanzania. Ndugu zangu wapendwa, tumekaa kimya kama walivyosema viongozi wetu hapa kwamba Mheshimiwa Rais ameligusia, lakini ikaonekana si kipaumbele. Mimi binafsi naamini kwamba rais wetu wa awamu ya tano ana nia nzuri. Alipoanza mwanzoni kabisa kupambana na rushwa, ukosefu wa nidhamu na maadili katika utumishi wa umma, kuondoa wale watumishi hewa, kuziba mianya ya wizi wa rasilimali za nchi, kutaka raia wa nchi hii wanufaike na rasilimali za nchi hii, kwamba maskini wainuke kutoka katika hali yao mbaya na wapate huduma nzuri za kijamii. Kwa kweli kila mmoja aliona dalili za matumaini makubwa ya maisha bora ya Mtanzania. Hata hivyo, naamini juhudi zake hizo na za wale wote tunaotaka kuona mabadiliko chanya yakitokea katika nchi yetu, ili yawe endelevu na mguso mzuri, ni lazima hizo juhudi zilindwe na katiba nzuri na katiba thabiti kabisa ambayo itatokana na wananchi wenyewe, kwa sababu ni swala la wananchi, wanataka wajiongozeje, washughulikeje kujiendeleza katika nchi yao. Kwa hiyo ni wao wanaweka msingi wa katiba nzuri. Sasa yale tunayoyaona yakitokea sasa katika jamii yetu na hata kwa majirani zetu, haya tunayosikia siku hizi, utekaji wa watoto, watu kupotea katika mazingira ya kutatanisha, migogoro baina ya wakulima na wafugaji isiyoisha, mauaji ya watu wasio na hatia, lakini majaribio sasa tunayoyasikia wenzetu tayari wameyafanya ya kujaribu kugeuza vipengele vya katiba kuwawezesha wale wanaokuwa madarakani wabaki. Na hapa kwetu tayari limeshasikika hilo kwamba kuwepo na mabadiliko ya vipengele, haki kuonekana inaminywa kwa visingizio mbalimbali, iko visingizio mbalimbali. Hizi sio dalili nzuri, sio dalili nzuri kwa taifa lenye afya njema. Ni vielelezo vya dira mbaya kwa maoni yangu. Kwa hiyo ni muhimu kama taifa Sasa tuzungumze jinsi tunavyoweza kuitengeneza hii dira nzuri, katiba nzuri na iliyo madhubuti ambayo haitaruhusu kuchezewa na yeyote mwenye kutafuta maslahi binafsi. Ni lazima tuzungumze sasa na tudai sasa tuipate hiyo dira nzuri, katiba nzuri. Kama nilivyosema, mimi ni kiongozi wa dini na kitabu ninachokipenda sana ninachokitumia katika wajibu wangu ni Biblia. Na huko ndani katika kitabu cha Mithali sura ya 11 ya 14 inasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Mbele yangu hapa siamini kwamba ni genge la watu wasiojulikana, ni watu wachochezi. Tuchochee nini? Wote tunataka kuishi kwa amani, kwa furaha. Kwa nini tuchochee mambo mabaya? Ninafikiri hapa ni wachochezi wa maendeleo, wachochezi wa hali nzuri ya maisha ya Tanzania. Na hivi haitakuwa haki kabisa ukiona kikundi hiki kikizungumzia haki za binadamu na kukiita kikundi cha wachochezi. Kama kitakuwa kikundi cha wachochezi, na askofu wa Rulenge Ngara yuko tayari kuitwa mchochezi. Lakini pia kitabu hicho hicho tunasoma kwamba ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Mungu ametuficha mambo mengi sana, na ni kwa utukufu wake ametuficha mimi na wewe tusijue lini tutakufa na tutakufa namna gani. Ni kwa utukufu wake kabisa. Lakini ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Mimi napenda kumshauri rais wangu, mfalme wetu, achunguze haya yatakayozungumzwa siku ya leo, yatakayozungumzwa na hadhara hii, na nimuombe aone kwamba yana nia njema, yana nia njema na ayafanyie kazi. Ndugu zangu wa Tanzania, tusimdhihaki Mungu, tusimdhihaki Mungu aliyetuumba akatupa akili, utashi, tukabaki tunasema tunampenda, tunamcha Mungu kama hatuheshimu misingi ya ukweli, haki na utu wa binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wake Mungu.